Yes, bana, kama tunavyofahamu siku ya jana Jumapili ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka huu 2021 lilitokea tukio moja ambalo liliishangaza dunia pale ambapo mashabiki wa klabu ya soka ya Man United waliamua kutoka majumbani kwao na kuweza kuingia uwanjani ambapo kulikuwa na mchezo unatarajiwa kupigwa baina ya Man United na Liverpool na kuanza maandamano na kushinikiza wamiliki wa klabu hiyo, yani familia ya Glazer, waweze kuachia ngazi na kuiuza klabu hiyo kutokana na jinsi ambavyo timu yao wanaona mwelekeo wao jinsi ulivyo. Ni story ambayo ili trend sana, lakini kibongobongo sasa tunajua tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo na zimesalia takriban siku 4 kuelekea ya tano ile ya mchezo ambayo itakuwa ni Jumamosi ya Mei 8 mwaka huu 2021, na tambo tayari zimekwisha kuanza mapema, watu wakianza kutambiana huku na huku, na kwenye mitandao ya kijamii ndo usiseme, kila mmoja anajaribu kuivutia kamba upande wake na anaamini anaweza kuibuka na ushindi. Sasa ofisa habari wa Simba Haji Manara ameiface hiyo situation na kuitafsiri kwa namna ambayo imewashangaza watu wengi. Kwanza amedhani kwamba kwenye scenario hiyo mashabiki wa Man United wanajua timu yao ni mbovu, pengine ingekumbana na kipigo mbele ya Liverpool. Kwa hiyo njia bora ya kuweza kukumbana ama kuepukana na aibu hiyo ni kuweza kufanya maandamano ambao wameweza kuyafanya na mechi basically ikaahirishwa. Kwa hiyo kwa sababu anaona yeye Manara kwamba Simba ni bora sana hivi sasa na Yanga ni mbovu. Kwa hiyo the best way ambayo Yanga wanatakiwa kufanya ni kuwaiga mashabiki wa Man United ambao walifanya fujo na mechi ikaahirishwa. Kwenye posti ya Manara ameweza kuandika hivi: Utopolo igeni hii, mnakuja pale mnavamia uwanja, basi game haichezwi, vinginevyo baada ya mechi mtafukuzana wote, huku akiambatanisha na picha hiyo ya mashabiki wa Man United ambao walikuwa wameingia uwanjani katika ile pitch, yani eneo la kuchezea la uwanja huo wa Old Trafford, ambao ilikuwa mechi baina yao na Liverpool iweze kupigwa hapo muda mchache tu, ikiwa imebakia kama nusu saa hivi kabla ya mechi, wao wakaamua kukichafua na kuingia katikati yao. So far kuna stories nyingi sana ambazo zinaendelea juu ya kitendo hicho ambacho wamekifanya mashabiki wa United. Kuna watu wengi wamejiuliza inakuwaje mashabiki wanaingia uwanjani, vitu vingi, vingi sana ambavyo vinazungumzwa kwenye story hiyo. Kwa nini walinzi wa uwanjani walikuwa wapi? Kuna mambo mengi sana ambayo yanaulizwa. Pengine kundi hilo la mashabiki kuna watu ambao wako nyuma yao wanawasupport na ndio maana wameweza kufanya hivyo ambavyo waliweza kufanya. Kwa hiyo la Man United tuachane nalo, turudi kwenye scenario yetu hapa nchini Tanzania. Scenario ambayo ameizungumzia Manara ni kwamba wao Yanga watafute namna yoyote ikiwa ni kujaribu kufanya hivyo walivyofanya United kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mechi inaahirishwa na ili waepukane na kipigo ambacho wanaweza kukipata kutoka kwa Simba. Sasa mjadala ukaja hapo, kwani Yanga ni mbovu kuliko ambavyo watu wengi wanaiona na inaweza ikawa na hofu kiasi hicho kuelekea mechi ya dabi. Watu wengi ndio wamejiuliza, lakini rest be assured kwamba alichokiandika Manara ni utani tu na haimaanishi kwamba ni Yanga ni mbovu kiasi hicho na inaweza ikawa inahofia mechi kiasi cha kwamba kuombea Mungu mechi iahirishwe au waombee kwamba waandae mashabiki waende kufanya fujo, sijui Msola aondoke ili mechi iweze kuahirishwa. Lakini ukitizama scenario hiyo, kama kuna mtu anaweza kushawishika kibongobongo, hawa ni mashabiki 200 ambao wanatajwa waliweza kuingia uwanjani na kufanya fujo hizo katika uwanja wa Old Trafford. Sasa kibongobongo tunajua methodology zetu kule, tumeona askari wakishikana mikono na wakiweza kuwazuia tu kistaarabu ile kwamba wasogee wasiingie tena eneo la uwanja na vitu vingine kama hivyo, na baadaye wakaona kuepusha madhara makubwa waahirishe tu hiyo mechi na mambo mengine yasiweze kutokea. Lakini kibongobongo tunajua njia zetu za kukabiliana na fujo. Kuna kile kikosi maalum kinaitwa FFU ambacho mtaani watu wengi wamekibatiza fanya fujo uone, ama wengine wamebatiza majina mengine ambayo yanaonesha kwamba iwapo tukio kama hili linaweza kujitokeza, itakuwa ni lawama tu kwa baadhi yao ambao wameweza kwenda kufanya tukio ile. Kwa hiyo kibongobongo sidhani kama kuna uwezekano wa mechi kuahirishwa kutokana na tukio lolote ambalo linaweza kutokea. Hatujui, hatuna experience hiyo, na pengine hatuombei iweze kutokea mambo kama hayo, kwa sababu mchezo wa mpira unawakutanisha watu pamoja, na sofa huku tunaruhusiwa mashabiki kwenda uwanjani, na inawezekana siku hiyo mashabiki wakaingia full mziki, yani watu 60,000 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sijui kama wataweza askari wetu kibongobongo wanaweza kuvumilia matukio kama hayo. Sana sana tu naweza tu likatolewa tangazo moja, jamani, nawapa dakika kadhaa msiweze kuonekana kwenye hili eneo hapa. Yatakayojiri baadaye mimi na wewe nadhani tunajua jinsi ambavyo fujo huwa zinakabiliwa kibongobongo. Kwa hiyo swala la fujo tuliondoe kwenye akili, tubaki kwenye dakika 90 za watani wa jadi. Watu wengi wanajiuliza, je, Yanga ni mbovu kiasi hicho? Lakini basically ukiangalia michezo hii ya dabi huwa haidetermine nafasi ambazo timu hizi mbili zinakuwepo. Kwa hiyo hata kama Yanga inasemekana ni mbovu ama Manara ameitizama Yanga kama timu mbovu, lakini mchezo wa dabi unabakia kuwa pale pale kwamba ni mchezo mgumu ambao unahitaji bado nguvu na heshima ya hali ya juu kwa mpinzani ili kuweza kupata alama tatu katika mchezo huo. Kwa hiyo hata kama Simba inaonekana bora kwenye kila eneo, lakini wanatakiwa pia kujipanga vizuri kuhakikisha wanakwenda na tactics ambazo ni za kuwaheshimu Yanga, kwa sababu sofa yeye Yanga ndo anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo hata kama Simba ni bora sana, lakini pia Yanga ana ubora wake, ndio maana anashika nafasi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo basically Manara alikuwa anazungumzia utani, na ndio jinsi ambavyo Manara yupo. Jambo ambalo analizungumza wengi wakilichukulia serious, unaweza kujikuta unapotea wakati yeye amemaanisha kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakareact kutokana na post hiyo ya Manara, ukaona kama Manara ameidharau Yanga kiasi hicho, ama ana uhakika kwamba Simba itaibuka na ushindi na vitu vingine kama hivyo. Ni posti za Manara hizo. Ukipitia page yake ya Instagram dakika kadhaa zilizopita aliposti swala la yeye kukutana na GSM ama Gharib Said Mohamed ambaye ni mmoja kati ya ni mwekezaji na mdhamini mkuu katika klabu ya Yanga. Katika posti yake amesema walikutana kwenye iftar ambayo iliandaliwa siku kadhaa zilizopita. Akasema nimeweza kumwahidi endapo Yanga itaifunga Simba nitamnunulia Range Rover mpya katika mechi hiyo ikimalizika. Kwa unaweza kuona ni swala la utani tu, Manara hawezi kutoa ahadi hiyo ya kumnunulia Range Rover Gharib Said Mohamed ambaye ni GSM endapo Yanga itaifunga Simba, bali ni kwenye mbwembwe tu za kuweza kutia chumvi. Hem, nipe comment, unahisi mashabiki wa Yanga wafanye hivi ili kuepuka dabi mbele ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.